Rafiki wa karibu wa msanii Aka kutokea nchini South Africa anatajwa kwamba ndio moja kati ya watu ambao walihusika kwenye njama za kuhakikisha wanaondoa uhai wa msanii huyu maarufu kutokea nchini South Africa. Nipo na story nyingi hapa ambazo mimi na wewe tutazungumza zaidi, lakini kubwa zaidi utafahamu pia namna ambavyo jamaa anaonekana kuwa moja kati ya wale ambao walipanga njama za kuhakikisha uhai wa msanii Aka kutokea South Africa unakatizwa. Unafahamu pia kama kuna story ambazo zipo hapa katikati ambazo tumekuwa tukisikia pia kuwa kuna watu kadhaa ambao wamewahi kutabiri kifo hiki cha Aka kwamba kitatokea tarehe 11 siku ya birthday yake. Sasa hao pia watu wamekuwa wanajiuliza walifahamuje kama huyu jamaa hii siku anaweza akaiacha dunia. Mpaka sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram utaona namna ambavyo kila mtu amekuwa akitamani huyu jamaa. Nimeona pia kuna ujumbe wa mtu hapa inabidi ni usome, itakuwa inapendeza zaidi. Yeye anasema ni vizuri kama huyu mshikaji wa Aka atanyongwa. Huyu jamaa anaitwa Don Design, mshikaji ambaye wakati Aka yupo kwenye huu mgahawa ambao wakati anatoka aliuawa, walikuwa pamoja wakiendelea kuvibe na kuenjoy pia. Lakini utaona pia baadhi ya watu wakisema marafiki si watu wa kuwaamini kabisa. Of course marafiki ni watu ambao mara nyingi wengi wetu ukijaribu kufuatilia huwa hawapendi mafanikio na maendeleo ya mtu mwingine, yani imekaa hivyo. Huyu ni moja kati ya watu ambao wameguswa sana na hili tukio na namna ambavyo CCTV kamera ambazo zilikuwepo nje ya mgahawa huu zikionyesha wakati Aka before hajatoka nje ya mgahawa na mpaka anapopigwa risasi. Wakati hajatoka nje ya mgahawa, huyu jamaa anaitwa Don Design alikuwa nje pale ambapo anaonekana alikuwa wa kwanza kutoka, na kuna time pia anaonyesha ishara ya kujinyoosha mikono, lakini baadaye ukimfuatilia vizuri utaona ule mkono kuna mtu ambaye alikuwa anamuita upande wa pili. Huyu jamaa ndiye ambaye amekuja kupiga risasi ya ambayo imepelekea uhai wa msanii huyu nguri kutokea barani Afrika kuweza kupoteza uhai. Anaitwa Hamida Crispini, anasema I say ndio ni mwanamke. Okay, sawa. Nafikiri ngoja nianze hapa juu. Huyu anasema ukiangalia kwa makini huyo mtu anatokeza huko na kushoot ni mwanamke ambaye amefanya hili tukio, wengi wanadai ni mwanamke, lakini huyu Hamida amesupport, anasema Hamida anasema ndio Beatrice ni mwanamke, wauaji walikuwa wawili, upande wa kulia na kushoto. Kwa hiyo huyo Dondo alikuwa anawapa ishara wauaji. Anasema da, na yeye anyongwe tu of course, kwa sababu ameumiza watu wengi. Sasa Don Design ni mshikaji ambaye alikuwa na Aka na amekuwa akionekana na Aka mara nyingi sana kwenye harakati zote ambazo amekuwa akizifanya. Jamaa pia amekuwa akiungana nao mara nyingi. Sasa imewashangaza watu wengi kuonekana huyu jamaa ni moja kati ya wale ambao wanahusika na wanatajwa kwamba alikuwa kipaumbele na mtoa mikakati namna ambavyo alitamani kuona Aka anauawa na kuiacha dunia, kitu ambacho kiukweli kinaumiza watu wengi. Ndio maana nimekujuza pia kwamba mpaka sasa hivi ukipita kwenye mitandao yetu ya kijamii utaona baadhi ya watu namna ambavyo wanalaumu na kumind sana haya mambo ya urafiki. Nimeshuhudia pia moja kati ya mwanamke wa mtangazaji, huyu ni mke wa Baby Sky, nafikiri ameandika pia ujumbe mrefu sana kuhusiana na marafiki kwa hiki ambacho rafiki huyu wa Aka ambaye amekuwa akionekana naye mara kadhaa, kwa namna ambavyo amesababisha huyu jamaa kuweza kuiacha dunia. Mpaka sasa hivi hii ndio video ambayo inatembea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii na wengi wanamlaumu huyu mshikaji. Kama umepata nafasi ya kuifuatilia vizuri, basi utagundua kwamba kuna namna huyu jamaa anatajwa kwamba yeye ndiye alikuwa akiweka mikakati yote sawa. Kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba muuaji alijuaje kwamba sasa hivi ndio muda ambao Aka anatoka nje. Vitu vimekuwa vingi ambavyo vinazungumzwa of course. Nafikiri mpaka sasa hivi muhimu zaidi ni kuiachia sheria ichukue mkondo wake, lakini pia ndugu zangu kutokea South Africa ni vizuri pia kama mtapiga moyo konde, kwa sababu kuna watu wameanza kukathirishwa kabisa na huyu jamaa na wasiwasi, hata na watu wengine wa karibu na Aka, marafiki wa Aka huenda wakachukua maamuzi mengine. Kwa hivyo jamaa anahitaji ulinzi mpaka sasa hivi kwa hii hali ambayo inaonekana. Sijajua kwa hali ya South Africa.
Watu wanazungumzia vipi sana hili tukio, lakini kwa Tanzania mpaka sasa hivi jamaa amekuwa akilaumiwa sana kwamba ni jamaa ambaye alihusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha pia AKA anauawa. Bana, mambo yamekuwa mengi sana. Of course pia nitatamani kuona unaniandikia ujumbe wako juu ya hiki ambacho kinaendelea South Africa juu ya mauaji haya ya AKA ambayo yamefanyika huko SA na namna ambavyo jamaa yake wa karibu amekuwa suspected kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kutokea huko nchini South Africa. Bana, mambo yamekuwa mengi sana. So niandikie ujumbe wako pia tuweze kwenda sawa kupitia kurasa za Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, endelea kuenjoy kutokea popote ambapo na enjoy sasa hivi.